Tulionayo jioni hii ni pamoja na kwanza, tunaelekea huko nchini Tanzania tukitupia jicho usalama wa viongozi wa upinzani. Kilio chao ni kipi?
Ni vigumu sana kujibu swali hilo moja kwa moja kwa sababu toka baada ya uchaguzi kumekuwa na sintofahamu kubwa kuhusiana na usalama wetu. Kumekuwa na vitisho vya usalama wetu na familia.
Muungano wa makanisa nchini Kenya waelezea wasiwasi kuhusu kuharakishwa kwa mchakato wa maridhiano ya BBI. Kwa nini? Utasikia kuhusu hili. Na serikali ya Burundi yaanza kupiga mnada mali ya wapinzani wa serikali. Kwa haya na mengine mengi, kanasi na moja kwa moja tunaanzia huko nchini Tanzania ambako katika siku za karibuni kumekuwepo na madai kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kwamba hawako salama kufuatia vitisho wanavyovipata dhidi ya usalama wao kutoka kwa vyombo vya usalama. Hatua hiyo imewafanya baadhi yao kukimbia na kuomba hifadhi nje ya nchi ili kujihakikishia usalama wao na familia zao. Wanaenda mbali zaidi wakisema hawana imani na vyombo vinavyohusika na usalama nchini humo. Kuhusu madai haya na mengineyo, muda mfupi uliopita nimezungumza na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zito Kabwe ambaye alianza kwa kukiri kwamba hakika hawajisikii kuwa wako salama.
Ni vigumu sana kujibu swali hilo moja kwa moja kwa sababu toka baada ya uchaguzi kumekuwa na sintofahamu kubwa kuhusiana na usalama wetu kwa namna tofauti tofauti, usalama na familia, lakini juhudi kubwa zinachukuliwa kwa kuongeza umakini. Na kama ulivyosikia wengine wametoka nje ya nchi, na nawaunga mkono kwa sababu usalama ni muhimu zaidi, uhai ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Je, familia yako imetishwa na imetishwa kwa namna ipi?
Mimi nina mambo kadhaa ambayo yametokea, lakini huwa sipendi kuyaweka public kwa umma kwa sababu nachukua hatua za kuimarisha usalama mimi mwenyewe, lakini kuna matukio ambayo ni ya kutisha kidogo ambayo yametokea yanayohusiana na mtoto, lakini kwa kuwa na njia ambazo nahakikisha kuwa tunalinda na kuimarisha usalama wao, sijapenda kuweza kutoa taarifa public kwa sababu pia nataka nifuatilie kwa kina mpaka niweze kujua haswa chanzo cha matishio kama haya.
Na je, vyombo vya usalama vina taarifa hii?
Ndo maana nimesema nafanya uchunguzi kwanza mimi mwenyewe, sina haja ya kukimbilia kupeleka huko kwa sababu unafahamu mara nyingi huwa hawachukulii uzito mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo imani yetu kwa vyombo hivi ina mashaka sana, na kwa maana hiyo wakati mwingine inabidi kuchukua hatua za umakini sisi wenyewe ili kujilinda na kulinda familia pia.
Kwa hiyo baada ya wewe kufanya huo uchunguzi wako, sasa utapeleka wapi madai yako?
Kwa vyovyote vile ni lazima kupeleka huko kwa sababu hakuna njia nyingine.
Umezungumzia kidogo kuhusiana na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiondoka nchini Tanzania kwenda nje kutafuta hifadhi. Wapo wanaodhani ama wanaohisi kwamba mnakimbia harakati, sijui hili walizungumziaje?
Nadhani hao ni watu ambao hawaelewi kabisa historia za harakati. Kwanza unaposema kwa mfano mtu kama Lissu kwamba amekimbia harakati, mtu ambaye amekoswa koswa kuuawa kwa kumiminia risasi, jambo ambalo halijamtokea kiongozi mwingine yoyote wa upinzani katika nchi hii, na licha ya hayo aliweza kurudi nchini na kushiriki kwenye kampeni. Na unaposema kwamba amekimbia harakati, lazima wewe ni mtu ambaye una roho ngumu sana. Ni muhimu sana kufahamu kwamba harakati zina njia nyingi. Kuna watu ambao ni lazima wapambane ndani, lakini pia kuna watu ambao ni lazima wapambane nje.
Alikuwa ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zito Kabwe alipotoa madai hayo, na pia tulifanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam, lakini alikuwa na shughuli nyingine. Ni matumaini yangu kwamba tutampata wakati mwingine ili kuweza kuzungumzia madai haya. Na sasa tunaelekea huko Burundi. Serikali ya taifa hilo leo imeanza kupiga mnada mali ya wapinzani wa serikali iliyopo madarakani. Wizara ya sheria ya nchi hiyo imetoa tangazo kupitia redio na televisheni ya taifa ikiwaalika wanunuzi kufika katika makazi ya zamani ya rais mjini Bujumbura, ambako mnada huo unaendeshwa kuanzia leo hadi Jumamosi wiki hii. Daniel Gakuba na ripoti hii.
Mali hiyo inauzwa mnadani ni ya wapinzani wa serikali wapatao 30 ambayo ilikamatwa mwezi Mei mwaka jana chini ya amri ya mahakama. Watu wote hao walipinga hatua ya rais wa zamani hayati Pierre Nkurunziza ya kuwania muhula wa tatu mwaka 2015. Miongoni mwao ni aliyekuwa makamu wa rais Bernard Busokoza, aliyekuwa msemaji wa chama tawala cha CNDD-FDD Onesme Nduwimana, mpinzani maarufu Alexis Sinduhije na mkurugenzi wa kituo cha kuwalea watoto yatima cha Maison Shalom Marguerite Barankitse. Bi Barankitse amezungumzia swala la kupigwa mnada mali ya kituo chake.
Moi, j'ai appris seulement qu'ils ont été à Ruyigi, qu'ils ont
Nimearifiwa kuwa wamekwenda katika mkoa wa Ruyigi mashariki mwa nchi na kuchukua magari ambayo ni mali ya kituo cha Maison Shalom na pia mali yangu binafsi. Lakini mali ya Maison Shalom ni mali ya watoto wa kituo hicho. Nadhani wananichanganya mimi na Maison Shalom ambayo inajitegemea kisheria.
C'est une personnalité morale, la Maison Shalom.
Wengine kwenye orodha ya watu ambao mali yao inauzwa katika mnada huo ni wanajeshi tisa waliohukumiwa kifungo cha maisha kwa hatia ya kuhusika katika jaribio la mapinduzi lililoshindwa la Mei 13 mwaka 2015, wakiwemo Jenerali Godefroid Niyombare na Jenerali Cyrille Ndayirukiye, waziri wa zamani wa ulinzi aliyekuwa miongoni mwa vinara wa mapinduzi hayo. Wakili wake Bernard Maingain anakosoa mnada huo.
Cette façon de faire
Utaratibu wa namna hii unalenga kuwafanya mafukara watu walioko jela na kuvifanya vifungo vyao kuwa vibaya zaidi. Wanapaswa kupewa haki ya kusubiri matokeo ya rufaa katika mahakama ya juu na mahakama ya haki za binadamu kabla ya mali zao kuchukuliwa.
de s'attaquer à leurs biens.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika la kutetea uhuru wa asasi za kiraia nchini Burundi, Vital Nshimirimana, mnada huo utaacha athari zisizoweza kutathminika. Anasema familia nyingi zitapokonywa kila kitu na watoto ambao nyumba za familia zao zitauzwa watajikuta wakiranda mitaani. Chanzo kimoja ambacho hakikutaka kutajwa jina kimeiambia DW kuwa waandishi wa habari ndani ya Burundi hawaruhusiwi kuripoti mchakato wa mnada huo. Juhudi za DW kupata kauli ya waziri wa sheria wa Burundi Jeanine Nibizi hazikuzaa matunda.
Bado tungali barani Afrika, msikilizaji, safari hii tukielekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako hatimaye viongozi wa mkoa wa Kivu Kusini wamefuta hatua iliyoidhinisha viongozi wa wilaya mpya ya Minembwe. Waziri wa mambo ya ndani katika mkoa wa Kivu Kusini amejitetea mbele ya wabunge mjini Bukavu. Kutoka huko mwanahabari wetu Mitima De La Chance ametutumia ripoti ifuatayo.